Kwa majina nafikiri watu wengi wananifahamu, Shabani Kaoneka, ukipenda ukaniita Profesa Mbagala. Ya, niko vizuri sana na nimejiandaa vizuri nikiwa nipo chini ya Firestone, chini ya kocha wangu Badi anasimamia vizuri kiukweli. Naweza nikasema kwamba toka nimeanza ngumi mpaka kufikia sasa hivi sijawahi kupata maandalizi kama ninayopata. Kiukweli ananipa morali sana. Na Yesu huyo bondia ambaye nakutana naye Ndaro, kiukweli anakutana na mimi ajipange. Kama kachozi ya kuwapiga maandazi, asizani mimi ni maandazi, mimi sio maandazi wala mkate. Mimi ni chuma kilichoshindikana. Kwa nakwenda kupata kazi nzito sana. Mimi nasema kwamba ule wembe ule mkata Mandonga ulikuwa hujanolewa vizuri. Wembe ambao naenda kukutana nao Ndaro ni wembe ambao umenolewa vizuri na kocha Badi, na niko vizuri na nakwenda kufanya kazi yangu vizuri wale nituma wananchi wangu wa Mbagala. Kwa naomba mashabiki sikio wajitokeze kwa wingi na kwenda kufanya kitu ambacho watu hawatategemea. Kiukweli nimejisikia faraja sana. Pia niseme kwamba nimpongeze Meja Simunyu kwa kuweza kunikumbuka, kwa sababu promoter wapo wengi lakini walinisahau, lakini Simunyu kanikumbuka na kanipa game hii. Kwa sababu nimekumbuka, nimepewa game hii, lazima nilipe fadhila. Fadhila nalipa vipi? Fadhila lazima nikampe kichapo Ndaro, ndio fadhila nadhani zinaweza kutosha. Yeah. Mimi ni bondia. Umeona, unapofika kwenye level fulani lazima utafute gym ambayo ina level zako na zinafanana na wewe. Umeona, ndio maana nimekuja. Sisemi kule hapafai, kule panafaa na hapa panafaa, lakini mimi nataka kufanya vizuri, nataka usimamizi mzuri. Ndio maana nikaamua kuja hapa, nimeona kwangu ni sehemu salama, panaweza pakanifikisha mbali. Mimi naambia Watanzania wakae kwa utulivu, wasubiri siku hiyo waone Shabani Kaoneka anakwenda kufanya nini. Na wahakikishia kitu nitakachokwenda kukifanya, nadhani watafurahi, watafurahi mashabiki zangu, na naondoa wasiwasi, wasio na wasiwasi. Kaoneka nipo vizuri, nipo vizuri sana, na watoto wadogo mimi wanisumbui. Mimi kwenye boxing nishakutana na vita vingi sana. Acha huyo mtoto kaanza ngumi juzi, mimi nimecheza na machampion. Kwanza mimi hata kimwangalia mpaka najiuliza ananipiga ngumi gani? Unaona? Kwa hiyo nimwambie tu bwana Ndaro kazi anayo. Kazi anayo kweli. Nitakwenda kumpiga kwao na kwenda kumtebu kwao ikiwezekana, na kumwachisha ngumi na kumwachisha kuzoea mabondia wakubwa. Mimi namwambia Ndaro, nakuja kukupiga kwenu. Yaani mzee, nakuja kukupiga kwenu mapema sana. Huko kwenu watakufurahia. Kipigo ambacho nitakupiga hawatuamini aisee. Hapa unakutana na mtu chuma. Soma siara mzee, jipange. Nakuja huko tarehe 26.